Hadi yeye anaombea watu wanapona, alafu mimi nikiombea watu hawaponi. Kwa nini mimi ninaombea watu hawaponi? Mimi nina matatizo gani? Kwa sababu hawapendi wenzako. Na hata hapo unapokuja tu unaenda kuwaombea wenzako, yaani hapo ni unafiki, unafiki tu, kwa sababu huko nje hawapendi hao unaowaombea. Amin. Hawapendi. Kwani huyu mtu anaweza kushika kichwa, Baba, katika jina la Yesu, Yesu Baba, naomba kumbariki huyu, yaani apone. Eti haponi, haponi. Wakati huyo huyo haumpendi unaomuombea, haumpendi. Anasema nimesema hivi, nimemwombea yule, nimemwombea yule, nina yaani kwa sababu gani? Hivi mimi na kelele gani? Hadi anaanza kujisengenya mwenye, mimi na kelele gani kwenda kumwombea yule adui yangu? Kwa nini mimi na kelele gani? Wakati huyo adui yako anakupenda. Amina. Wakati huyo adui yako anakupenda. Kwani huyo adui yako hakupendi? Anakupenda tu sana, hadi anakuombeaga, anasema Mungu naomba umbariki yule, Mungu naomba umbariki kila mmoja mmoja, kila umu anaosali kanisa kwetu, kanisani kwetu, Usiwe na ubinafsi. Sasa hivi watoto walikuwa na ubinafsi, sasa hivi wenyewe yani wanawapenda wenzao, wanaweza kaenda kanisa zima na wapenda. Kwani huko hakuna mtoto anayewapenda kanisa zima huko? Wamo wengi sana. Amini. Kwa hiyo washauri msiwe mna ubinafsi, mwapende wenzenu. Amini. Neno langu litakuwa limeishia hapo, namkaribisha mhubiri wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri wa kwanza, Mungu akubariki. Ametufundisha somo gani? Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la leo ni unayoandika somo ni Yesu anawabariki watoto wadogo. Yesu anawabariki watoto wadogo. Tufunue Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 16.
Neno la Mungu linasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Amina.
Wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Wa 16, 15, amini nawaambia, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa anataka kuwabariki watoto wadogo, wanafunzi wake waliwakemea wale watoto. Lakini Yesu alipoona hivyo alikasirika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anawapenda watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawapenda watoto wadogo na ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa, lakini watoto hamwezi kuingia mbinguni msipokuwa na upendo kama alivyosema mhubiri wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 ulikuwa unasema, nawaambieni kweli, mtu yeyote asiyopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia humo. Kisha akawapokea watoto hao, akawawekea mikono, akawabariki. Kwa hiyo msipotaka ufalme wa Mungu hamtaingia humo. Mkitenda matendo mabaya hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tuwapende wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye matendo mabaya. Watoto, kama mnataka kwenda kwenye ufalme wa Mungu, inabidi mtende matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Luka 18 mstari wa 15 hadi wa 17.
Luka 18:15 hadi 17.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Basi Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati Yesu alipotaka kuwabariki watoto wadogo, wanafunzi wake waliwakemea wale watoto, lakini Yesu anazidi kusema watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Na inabidi waamini kwamba mtoto yoyote asipoamini kwamba anaenda mbinguni na Mstari wa 10 unasema, wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawapenda watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na inabidi kila mtu ajifunze kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tumpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tumwamini kwamba atatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anawabariki watoto wadogo kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi, msio mna wakataza watoto wenu kuja mafundisho, kwa sababu watajifunza mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tujifunze kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kuwa na upendo kama unasema unapenda Mungu alafu haupendi mtu ambaye upo karibu naye. Unawezaje kusema, kwani kuna mtu ashaye kumuona Mungu? Unawezaje kusema unapenda Mungu mtu ambaye haujamuona, lakini binadamu wenzako unayemuona unashindwa kumpenda? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anawabariki watoto wadogo hakubagua. Bwana Yesu asifiwe. Hakubagua kwamba huyu ni wa kiume nisibariki, huyu ni wa kike nimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwabariki watoto wote kulingana na umri wao na jinsia zao. Yesu hakuwa anawabagua watoto. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tujifunze kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende watu wote kama Yesu alivyokuwa anawapenda watu wote bila kubagua. Inabidi tujifunze kuwa na upendo. Somo langu litakuwa limeishia hapo.
Unawezaje kumwombea usiyempenda? Na mhubiri amesema wa kwanza hivi, hata ukiweka mikono haponi, maana haumpendi. Kutoka moyoni havifanyiki hivyo vitu. Wewe unaomba kwa jina la Yesu toka, lakini moyoni umembebea furushi. Unamuona jirani, tupendane. Mwambie jirani tupendane. Mwambie jirani mpende kila mmoja. Mwambie jirani. Yaani ni shida. Hamwezi mkianza tu kufanya sifa kanaanguka. Kumbe alikuwa mhubiri mkubwa kabisa. Oh, haleluya. Indoroboshaka. Nasikia mafuta yanamiminika wanapotaja sifa za ufalme wa Mungu, najisikia vizuri. Jamani, ni mapenzi ya Mungu kuona watu wanafunguliwa na wanaingia kwenye huduma na utumishi. Ni mapenzi ya Mungu.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia umeharibika.
Muwe mnashangilia mnatokamo kama hamna hela.
Faraja kwenye hii side ya hii. Ah, amefeli. Wanampeleka yeye. Wanatuburudisha lakini pia hao ndio wamefeli.
Ambao hamhusiki naomba mkae. Malaika akasimama pale hivi mbele. Ghafla mbele akaona malaika watatu wamesimama. Alikimbia na kwenda kuwalaki. Alienda Ibrahimu kuwalaki wale malaika watatu waliokuwa pale mbele. Kuna maneno aliwaambia, sasa sema maiki kule haiwezi kufika. Mdogo Sara yupo hemani amekaa tu, hajui kinachoendelea. Yupo jikoni amekaa, viti vitatu, naombeni viti. Jibu mtoto, Mungu atafanya. Basi wakaendelea kwenda kama Mungu alivyowaagiza waende. Wakafika kule walipokuwa
Usichoke, siku yako ipo, usiache. Wako wapi waliokudhalilisha na useme ziko wapi siku ulizojificha kwa bendera? Kuna jambo Mungu alibezi, ninatoa silaha za unipanga butu, walijua nitakufa, bado ninaishi, hata dunia ipinduke, sarafu haifuti, jina lako limeandikwa, baraka hazifichi, ninang'ara kama Daudi, vazi la utukufu, si uliniita mchunga mbuzi.
Pongeze watoto wetu kwa tukio hili zuri walilofanya mbele za Bwana. Ni kwa neema ya Mungu.
We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence.
Mwisho wa dunia, uhubiri neno mpaka mwisho wa dunia. Mchungaji Yohana, tuko njiani tunakuja. Mchungaji Yohana, tuko njiani tunakuja. Uhubiri neno mpaka mwisho wa dunia.
Simama ushangilie jamani. Simama ucheze pamoja na watoto.
Kama neema ipo, subiri usichoke, siku yako ipo, shukuru usiache. Shaka useme, ziko wapi siku ulizojificha kwa fedheha? Kuna jambo bado naishi, hata dunia ipinduke, sarafu haifuti, jina lako limeandikwa, baraka hazifichiki, ninang'ara kama Daudi, vazi la utukufu, si ulinipa mchunga mbuzi.
Amen. Tusikie maneno kutoka kwa viongozi wao. Wanayo maneno mazito kulingana na jinsi walivyo wazito. Karibu.
Haya, shuka shuka hivi. Natamani nasema hii nikimtegemeza baba itakuwa ni vizuri. Nikasema sasa Mungu akanipa maono kwamba iwe kwenye sherehe ya watoto. Amina. Nikauliza cha kwanza, nikauliza bei. Wakaniambia ili na 37,000.
Dave.
Nikasema mbona hii hela kubwa, alafu watoto wakileta pesa ni 1000, ije ifike mpaka 30.
Kakae upande wa mama.
Ni mbali sana. Unajua nilifanya nini?
Upande wa mama. Upande wa mama.
Kweli Bwana Mungu akiamua kusema kwamba utafanya, utafanya tu.
Upande wa mwalimu.
Nilianza kuweka zile 200 za kwa 200 200, naona kama vile tunacheza muziki hapa.
Njoo na wewe.
Niambia nje na 200 tunaweka.
Upande wa mwalimu pale.
Kwa kipindi hicho ilifika 11,000 nikatunza.
Sogea hivi. Sogea.
Nilipotunza ile pesa sasa kwenye 30,000, ila walinipunguzia wakanifanyia 35,000.
Nenda pale. Nenda pale.
Kwenye 35,000 ukitoa 11,000 inabaki shilingi ngapi? 24,000. Sasa nikasema je, 24 naipata wapi? Nikiwaambia wazazi, kila mtu anasema mambo ni mengi, hiki hiki hivi. Nikasema sasa niweke shilingi 2,000, wakaanza kulia wengine. Nikasema Mungu naomba nisaidie. Mimi mwanao huwa napenda sana kujitoa. Hata kwenye hili nitaliweza kwa sababu umenipa moyo wa utoaji. Tumeshiriki pamoja na wakufunzi wake. Ninamshukuru Mungu. Mimi baba nampenda sana na mama sana tu, kwa sababu wananilea vizuri. Mimi huku ni mitambo ili
Kuna mitambo yuko bize na kamera. Jamani, makofi na vigelegele. Amen. Surprise.
Mahala mmetoa, Bwana arudishe na kusukasuka. Amen. Kwa machache hayo niliyosema, nimkaribishe mama kabla sijaomba, na kisha atazungumza machache. Sijui maiki kama imeshaugua. Si.
Ni kwa neema ya Mungu, kulingana kweli na mambo tulikuwa nayo mengi, lakini mmeonyesha moyo wa kumpenda Mungu na mpaka hatua hii tulipofika ni neema ya Bwana. Amina. Kwa Mungu awabariki kwa sadaka hii. Naomba tu itende jambo kubwa kwenye maisha yenu. Haijalishi kwamba mmefanya kwa kiwango gani, ni kwa sababu mnampenda Mungu. Mungu awatendee mema. Barikiwe viongozi wote, Mungu awabariki. Barikiwe mama yangu, Mungu akubariki. Barikiwe watoto wote, nawapenda sana na nitazidi kuwaombea. Mungu awabariki kwa hayo machache. Amen.
Amen. Mungu awabariki. Basi nilikuwa ninaomba kanisa tutasimama, alafu wewe utainua mikono yako kuelekea kwa hawa watoto, utatamka yale Bwana anayokupa kuwatamkia, alafu itakuwa hivyo. Naomba watoto wote tupite hapa, wale tulio shuleni tunaosoma na maanisha, pita hapa, haijalishi ikoje, pita hapa, alafu tuweke vizuri. Sijui tungekuwa kwa mistari, Kwa vizuri ili tukapata namna ya kuwagusa. Mstari miwili mitatu. Huyu awe wa kwanza.
Achilia damu yako Bwana katika jina la Yesu. Naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako, achilia damu yako. Na wafunika watumwa wako katika jina la Yesu aliye hai. Na wafunika watumwa wako kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Na vunja na kuharibu kila mikataba na maagano, roho zote za mateso, roho zote za maagano, roho zote za kila waonekanie. Na fungua akili zao kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kushindwa, roho ya kutoelewa katika jina la Yesu. Maana ni wewe uliyesema wamkamate elimu, wasimwache aende zake, wamshike, maana ni uzima wao katika jina la Yesu. Leo wamesimama hapa ni watoto, lakini kesho ndio viongozi wa taifa letu. Wamesimama hapa ni watoto, lakini kesho ndio viongozi wa kanisa. Yesu, wafunike neema watoto hawa, neema yako iwatamie, wabariki Bwana, fungua akili zao, fungua maisha yao, fungua Bwana mabwana, waachilie kwa neema yako. Nami naachilia ulinzi wanapokuwa mashuleni, na kamata roho zote za uvamizi, kila roho zote kwa jina la Yesu, mapando yote, roho za mapepo, roho za majini, roho za uganga, roho za uchawi, kwa jina la Yesu, nafunika damu yako, nafunika damu yako, nafunika ukuu wako, nafunika wema wako Baba. Wabariki watoto hawa, wape afya njema Bwana, katika jina la Yesu, wafikie ndoto zao, asiwepo hata mmoja atakayekatishwa kwa jina la Yesu. Na ng'oa roho zote za kafara, na ng'oa mauti zote, na ng'oa maagano yote, na ng'oa mapando yote, uwatamie Bwana kuanzia mwanzo hata mwisho, maana wewe ni wa kwanza na ni wa mwisho pia. Simama na watoto hawa, Ebeneza
Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru. Amen. Mnapoenda msimu wa pili wa masomo, Bwana awatamie katika jina la Yesu. Yeyote atakayewagusa akute ninyi ni moto lao katika jina la Yesu. Wapigwe maadui na kuharibika katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Walimu, karibu niombe wahudumu wa watoto niwaombee. Nasema nitamaliza na wahudumu. Waleta watumishi wako mbele zako. Wao ni wanadamu, hawawezi bila wewe. Wanahitaji msaada wako Bwana, wanahitaji neema yako Bwana, wanahitaji ukuu wako Bwana, wanahitaji fadhili zako katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako iwe juu yao. Wape Bwana kusimama, wape Bwana mafunuo juu ya utumishi na kazi uliyoiachilia katika, kwa jina la Yesu Kristo. Nisimame kinyume na mitego ya mwindaji inayoachiliwa kuharibu utumishi wao, kuharibu huduma zao, kuharibu vipawa vyao, kwa jina la Yesu Kristo. Wanapokuja kwa njia moja, wapigwe na warudi kwa njia saba katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba na ulinzi wako uwafunike Baba. Asante, wape utii na unyenyekevu, wasikie sauti yako peke yako Baba. Asante kwa kunatenda hayo, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Mungu awabariki, awainue. Mungu awabariki, awainue.
Baba, Bwana Yesu asifiwe. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa watoto, Bwana Yesu asifiwe. Nani ana furaha kama mimi? Wote naamini tuna amani, si ndivyo? Basi leo ni siku ya watoto, na mimi nimeona isipite hivyo, japokuwa nina majanga yangu, lakini sio sababu ya kuacha kumtukuza Mungu. Mungu aliruhusu litokee na anajua jinsi tutafanyaje, tutamaliza. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, alinifuata mwalimu wa watoto akanihusisha, akaniambia, na mimi nikamwambia usiogope. Sasa ile usiku nimepokea hizi taarifa, nikasema Mungu wangu nitaweza. Lakini mnavyoniona Mungu amenipa nguvu, uzima, akanizidishia zaidi na zaidi, sijaona popote nilipopungukiwa. Amina. Basi kipindi hichi cha kukata keki, basi nitampatia maiki mwenzangu.
Na yeye atatuambia ya kwake. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Nimeachiliwa kwa jina la Yesu na kwenda kuharibu, bali Bwana ukahusike Baba katika kipindi hiki. Ninakubariki Yesu na kuinua mtakatifu, kwa kuwa Baba unatenda hayo yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina. Sasa tunaenda kumuuliza mmoja tuone walichokiona ni chenyewe au la.
Ni keki.
Keki. Makofi na vigelegele jamani. Haya basi, kama nilivyowaomba, karibuni. Amina. Amina. Bila kusahau DJ, tunakuomba 1000 tu. Wewe sio kupiga muziki tu, tunakuomba jamani, sherehe ya watoto. Karibu. Basi sawa. Tunaenda kwenye stage hiyo mbili, so yaani kwanza tunaenda kukata keki yetu. Sasa keki yetu inakatwa na nani? Mimi nimependekeza keki ikatwe na wahubiri waliohubiri siku ya leo. Mchungaji wa kwanza na mchungaji wa pili. Karibuni. DJ, asante, asante. Kama mnavyoona hapa, baba yetu na mama yetu hapa mbele, tunaenda kuwalisha keki yetu. Hii
Eti mama ndege, shida nini? Hamfurahii na huduma anayotupatia hapa kanisani jamani?
Ni muda wanagusa champagne. Amina, mama ameamua ipate kabisa. Yeah. Champagne tayari imekwisha funguliwa. DJ, tupate utaratibu wa champagne. Bila shaka tutaanza na madhabahu, si ndio? Lakini kwa sisi wengine champagne imenunuliwa shilingi 18,000, si ndio? Kwa hiyo ili kurudisha gharama una 500 na
Achilia damu yako Bwana katika jina la Yesu. Naachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako, achilia damu yako na ufunika watumwa wako katika jina la Yesu aliye hai.